Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama kwa mara ya kwanza mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kupoteza kwa bao 5-1 dhidi ya Yanga Sports Club, ambapo ikumbukwe Simba waliweza kupoteza mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya mahasimu wao Yanga. Na mara baada ya Simba Sports Club kupoteza mchezo huu, tumeweza kumshuhudia kocha Roberto Oliveira, raia wa Brazili, ameweza kufungashiwa virago na kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na mara baada ya hapo kukaibuka taarifa kwamba mchezaji Clatous Chota Chama, Henoki Inonga Baka Varane, Aishi Manula, Shomari Kapombe na wengine wengi wameweza kuihujumu klabu ya soka ya Simba kwa maana kwamba waliweza kucheza chini ya kiwango chao kwa kupokea pesa kutoka kwa mpinzani aliyecheza na Simba ili Simba ifungwe. Kwa hiyo maneno haya mara baada ya kuibuka, kuliweza kuibuka tetesi kwamba wachezaji hawa waliweza kuitwa katika kamati ya Simba Sports Club, yani kamati inayoongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwa ajili ya kufanya na mahojiano kwa hiki ambacho kinasemwa kwamba wachezaji hawa wameweza kuiuza mechi ya Simba dhidi ya Yanga, ndio maana Simba wameweza kupoteza kwa magoli mengi. Sasa mara baada ya ili kuibuka, wachezaji wote walikuwa kimya. Sasa siku ya leo Mwamba Lusaka, mchezaji nyota wa kikosi chekundu wa Msimbazi, ameweza kutoa neno kwa ishu ya kuhusishwa kwamba wao wameihujumu klabu ya soka ya Simba kupelekea kufungwa bao 5 dhidi ya Yanga Sports Club. Lakini si Mwamba Lusaka tu, na baadhi ya nyota wa kikosi chekundu wa Msimbazi wameweza kuzungumzia ishu hii ambayo kwa upande mwingine imeweza kuwa disappoint ama kuwa rudisha nyuma kidogo wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Tukianzia kwa beki wa kushoto Mohamed Hussein Tshabalala, yeye ameweza kutoa neno kwa hiki ambacho kimeweza kutokea. Cha kwanza ameweza kusema hivi: hatujawa na wakati mzuri kwa siku za karibuni, lakini lazima tukubali kwamba yameshatokea. Tumejifunza na tunachukua hatua kwenda mbele ambako safari bado ni ndefu. Umoja wetu kama ilivyo nguvu moja ni muhimu kwetu wote, tukianza na leo kwa kuja uwanjani kutushangilia. Mara baada ya Mohamed Hussein kuposti hivi, basi Juma Lokole akaweza kucomment inshallah na ikawa kheri kwenu nyote. Lakini Edo Kumwembe akaweza kusema hivi: anko, hiyo inaitwa kufinyia kwa ndani, lazima bwege apite, aendelee na safari. Anyway, matokeo ya ile timu yako ya Ulaya unayo. Hapa ni Edo Kumwembe akijaribu kuzungumzia kile ambacho ameweza kukiposti Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini kupitia Luis Jose Miquissone kwa upande wake ameweza kusema hivi: hard times come and go, but we have to keep focus on what is in front of us and take it, tusonge mbele. Hapa Miquissone akiwa anamaanisha kwamba kuna nyakati ngumu waga zinatokea, lakini nyakati hizi zinatokea na kuondoka, lakini kwa sasa Simba waendelee kushikana na waendelee kusonga mbele na focus yao yote iwe kwenye mchezo ambao wanakwenda kucheza. Kwa hiyo Miquissone naye pia ameweza kupigilia nyundo kuhusiana na issue. Lakini kwa upande wa Moses Phiri Generali, yeye ameweza kusema hivi: it has been a good week, it hasn't been a good week for us player including our fans and the Simba family. Let us be together, surely good days will come. Nguvu moja. Hapa mchezaji huyu Moses Phiri akiwa anamaanisha kwamba hivi haikuwa wiki nzuri kwetu wachezaji na mashabiki wa Simba, tuwe pamoja na hakika siku nzuri zinakuja. Huyo ni Moses Phiri akamalizia na kuandika nguvu moja. Lakini kwa upande wa Saido Ntibazonkiza, yeye kwa upande wake ameweza kusema hivi: kwenye maisha nyakati ngumu hutokea, tuzidishe umoja wetu ndiyo silaha yetu. This is Simba, nguvu moja. Hapa Saido Ntibazonkiza akimaanisha kwamba kuna nyakati ngumu waga zinatokea, kwa hiyo hizi ni nyakati nguvu, lakini yeye amesisitiza kwamba Simba waendelee kushikana na kuwa na umoja mkubwa. Lakini kwa upande wa Mwamba Lusaka, Clatous Chama kwa upande wake ameweza kusema hivi: in the circumstance, there are no need to point finger and shift responsibilities. It won't help us in any way. This is the right time to hold hands together, put our hearts and heads together. Let's go again to today with our spirit and work towards redeeming ourselves. Huyu ni mchezaji Clatous Chota Chama akiandika ujumbe mzito, ambapo ujumbe huu kwa lugha adhimu ya Kiswahili unamaanisha hivi: kwenye kipindi hiki hakuna haja ya kunyosheana vidole na kubadilisha majukumu.
Haitatusaidia. Huu ni muda mwafaka wa kuwa pamoja na kushikamana. Twendeni leo tukiwa na ari moja, tufanye kazi ya kujikomboa wenyewe. Hapa Chama kijembe chake hiki akimaanisha kwamba sio muda wa kuanza kunyoshea vidole nani kafanya hivi, nani kafanya vile, lakini ni muda wa Simba kuweza kushikana na kwenda kufanya mambo makubwa katika michezo ambayo iliyopo mbeleni. Kwa hiyo tunashuhudia kwamba Chama yeye hataki kunyoshewa kidole kusemekana kwamba anaihujumu klabu ya soka ya Simba. Nenda neno la comment kwa hiki ambacho wameweza kukiposti wachezaji wa Simba. Nini maoni, nini mtazamo wako? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.